Tushirikiane na ndugu Mwalimu Adao Lamie Joakim kumwomba Mungu huruma yake kwa mapungufu yote aliyotenda tangu utoto wake hadi sasa. Uongozi wa VIWAWA Jimbo la Geita wanaombea vijana wote afya njema na mafanikio katika maisha ya ujana. Uongozi Jimbo Kuu la Mwanza unaombea vijana, walezi, viongozi wote wa kanisa, maaskofu, mapadri, mashemasi na Baba Mtakatifu. Mungu awajalie afya njema ya mwili na roho katika kueneza Injili ya Bwana na mafanikio ya maisha yao ya kila siku. Tushirikiane na Simon Philip akijua kwamba kushukuru ni kwamba tena, anamshukuru Mungu kwa kumponya mzee wake na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Tushirikiane na ndugu Sweetbert Vedasto wa jimbo la Lulenge Ngara, anaombea marehemu Anderson Andochius Vedasto na Vedasto Clave na marehemu wote wa ukoo wao. Mungu awajalie pumziko la amani mbinguni. Tushirikiane na Mkristo mmoja anayewaombea VIWAWA wote wanaosumbuliwa na maradhi katika kongamano hili. Anaombea pia pumziko la amani marehemu Zekaria Yohana, Jonas Kabika, Yuda Kabika, Lorensia Sigwa, Melania Buhenyenge, Perpetua Ngeleja, Catherine Jonas, Magdalena Chipiti na marehemu wote wasio na waombezi.
Basi wapendwa vijana, neno la Mungu siku ya leo linasifia umaarufu aliyoupata Nabii Eliya kama msikivu mtumishi wa Mungu, na maandiko matakatifu kupitia kitabu cha Yoshua bin Sira yanamkumbuka, yanamsifu mtu ambaye alikuwa mchaji wa Mungu, nabii mkubwa ambaye mambo na matendo aliyoyatenda hayajawahi kutendwa na mtu mwingine. Ukisoma kitabu hicho wanasifika kwamba na sasa tuwakumbuke watu wa Mungu. Wanatajwa mababu zetu katika imani wengi ambao wametenda, na Eliya ni mmojawapo. Alileta moto kutoka mbinguni ukateketeza wale maadui wa Mungu, lakini amefunga mvua isinyeshe. Amefanya mambo mengi sana na anakumbukwa hivyo kiasi kwamba hata katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anamkumbuka tena, anasema kwamba Eliya alikwisha kuja, alikufa akarudi tena katika uwepo wa Yohana Mbatizaji. Kumbe mtu maarufu hivi, sisi kama vijana ambao tumepata bahati pia ya kufanyika watoto wa Mungu, tunayo mambo mengi sana ya kujifunza kwake. Kwanza, kujitambua kama watoto wa Mungu na kuishi na kutenda kwa ajili ya Mungu ni jambo ambalo tunajifunza. Kila mmoja anapaswa kumuiga Nabii Eliya na kusimama kwa ajili ya ukweli katika kuishi na katika kutenda. Wazo ambalo mmenipa kuja kuishi nanyi siku ya leo katika mafundisho, tutaongea juu ya sakramenti ya ndoa na migogoro inayochangia kuharibika kwake, na hilo pia linakutwa katika maandiko. Ni wazo hilo la kutokuwa waaminifu, kutojitambua hata katika ndoa. Lakini hilo linaanza kutojitambua zaidi kwamba wewe ni nani, kushindwa kujitambua kwetu kama watoto wa Mungu, na kwamba tunapokuwa watoto wa Mungu tunapaswa tuishije, tunapokuwa Wakristo tunapaswa tuishije. Kuwa Mkristo ni kuwa mtu gani, ni kuwa nini? Hicho ndicho chanzo cha matatizo. Unaingia katika ndoa, hujui ndoa maana yake ni nini, na unaishiishi tu hivi hivi. Na hata katika mahangaiko yenu kama vijana, wakati wa uchumba, unakuwa mtu unasema nina mchumba, lakini hata hujui uchumba maana yake ni nini.
Tunafikiri ni kufanya tu tendo la ndoa ndio uchumba. Sasa tutajifunza basi mambo mengi, kujitambua, kusimama imara kuanzia sasa, ili tuweze kukumbukwa baadaye na Mwenyezi Mungu katika ufalme wake, lakini na vizazi vijavyo kama mfano wa kuiga, kama ambavyo tunamkumbuka Nabii Eliya na wengine. Na waalikeni tukitambua kwamba kuishi vibaya kunatufanya tutende dhambi na dhambi zinamchukiza Mwenyezi Mungu, na hivyo tuweze kuhesabika kama watoto wa Mungu tunaoruhusiwa kumtolea sadaka takatifu. Tujute dhambi zetu tuweze kustahilishwa kutolea sadaka ya misa takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba mng'ao wa utukufu wako uangaze mioyoni mwetu, ili giza lote la usiku likiisha kuondolewa, ujio wa mwanao pekee udhihirishe kuwa sisi ni wana wa nuru. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Yoshua bin Sira.
Ndipo aliposimama nabii Eliya kama moto, hata na neno lake likawaka kama tanuru. Yeye alileta njaa juu yao, na kwa juhudi yake akawapunguzia hesabu yao. Kwa neno la Bwana akazifunga mbingu mara tatu, kutoka huko akateremsha moto. Jinsi ulivyotisha kwa miujiza yako, aliye mfano wako ataona fahari. Ukachaguliwa juu katika kisulisuli, katika gari la farasi wa moto, ukaandikiwa kuwa utaleta makemeo ili kutuliza hasira siku ile ya Bwana, kugeuza moyo wa baba umwelekee mwana na kuisha kabila za Israeli. Bila shaka wamebarikiwa wale waliokuona kwa macho wakafa, lakini wewe umezidi kubarikiwa kwa maana unaishi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: E Bwana Mungu wetu, uturudishe, utuangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Wewe uchungaye Israeli, usikie; wewe umuongozaye Yusufu kama kundi, wewe uketie juu ya makerubi, utoe nuru mbele ya Efraimu na Benyamini na Manase, uziamshe nguvu zako, uje utuokoe. E Bwana Mungu wetu, uturudishe, utuangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Kiitikio. E Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu uone, ujilie mzabibu huu na mche ule uliopanda kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile lililofanya kuwa imara kwa nafsi yako. E Bwana Mungu wetu, uturudishe, utuangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Kiitikio. Mkono wako na uwe juu yake, mtu wa mkono wako wa kuume juu ya mwanadamu uliyemfanya kuwa imara kwa nafsi yako. Basi hatutakuacha kwa kundi kurudi nyuma, utuishe nasi tutaliitia jina lako. E Bwana Mungu wetu, uturudishe, utuangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Kiitikio. Shangilio. Haleluya, haleluya, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni.
Na Mathayo. Walipokuwa wakishuka kutoka mlimani, wanafunzi wake wakamuuliza Yesu wakisema, kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliyotaka. Vivyo hivyo Mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohane Mbatizaji. Neno la Bwana.
Sadaka ya ibada yetu itolewe kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha fumbo takatifu na kutenda kwa mafanikio wokovu wako ndani yetu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na wakleri wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu Zekaria Yohana, Jonas Kabika, Yuda Kabika, Kathleen Jonas, Magdalena Chipiti, Anderson Andochius Vedasto Klaveri, marehemu wa familia ya Adamu Lamie Joakim na marehemu vijana wote waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko wako, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Bwana, tunakuomba utujalie huruma yako ili misaada hii ya kimungu ituondolee dhambi zetu na kutuweka tayari kwa sikukuu zijazo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu unatoka kwa Mungu. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze Bwana. Nendeni na amani.